Amin Abdulfat zinapigwa kwenye nafasi na watu wamo, imewekwa kwenye njia huku kwa Montasir Letimi. Montasir kamkoba moja anaingia nao ndani ya boksi. Letimi bado tumbukiza chini chini, oh, wanajifunga wenyewe hapa Mamelodi Sundowns katika harakati za kutaka kuokoa. Rivaldo Coetzee anajikuta anauweka kwenye nyavu yake na anawapa utangulizi wenyeji, anawapa utangulizi wenyeji. Hana wa kumlaumu, hii wenyewe wameiweka kwenye nyavu peke yao. Aliingia nao nzuri Montasir Letimi, alitisha kama anapiga akamwacha mtu apite, wachezaji wawili akiwaacha na kutumbukiza cross ambayo katika harakati za kutaka kuutoa nje iwe kona, Rivaldo akakuta na ijaza kwenye lango lake, na inakuwa ni faida kwa mwenyeji Wydad Club Athletic, wanapata goli la kutangulia kwenye dakika hizi za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Neo Maema tumbukiza ndani kule, namna gani Mokwena na babatiza kwenye mkono, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Kienda kulalamika mpira uko umekwenda nje. Mwamuzi anaambia sasa subirini, kama kuna mkono umetumika tutajua tu. Anasema ngoja nikajiridhishe mwenyewe, kama kuna uwezekano ungeniuliza mie, lakini sababu mwili uliongezeka, yes, mkono ukuwa kwenye sehemu ulipotakiwa kuwepo. Anasemaje? Kwa mujibu wa VAR ni penalty. Ilikuwa ni dhahiri, ndio maana akasema ungeniuliza mimi ningefunika, kwa sababu mkono ulinyanyuka. Na kadi ya njano inatoka, na kadi ya njano ikienda kwa captain Yahya Jebrane. Wote waliona na wote wakamkumbusha mwamuzi. Abdelmounaim anaisawazishia Mamelodi Sundowns. Mchezo unarudi kwenye level sasa, ni 1-1, lakini sio 1-1 tu. Katika michuano kama hii goli la ugenini linakuwa na faida kubwa. Anayosawazishia Mamelodi Sundowns, na sasa ni 1-1. Golikipa alijitahidi akaruka kweli kweli kucheza, lakini mpira ulikuwa na nguvu zaidi. Alipiga shuti la maana, ingekuwa mlaini laini yule angeweza kuuondoa, lakini kutokana ulikuwa na kasi kubwa akajikuta anausindikiza tu kwenye nyavu. Na sasa uwanja uko level 1-1, shughuli imekaa sawa sawa. Pambali wakati huu sijui ukamletea tabu bwana. Mwamuzi amesema kabumbu liendelee. Tumbukizwa ndani kule, tackling maridadi anafanya ile, bado tumbukizwa ndani huko na kaa uzuri aiende. Napigwa shuti kali lile, goli maridadi, wanaandika goli la pili hapa. Wydad Club Athletic wanapata goli la pili. Shuti lilopigwa na Serhat Anas linakwenda moja kwa moja nyavuni na wenyeji wanatangulia tena kwa mara nyingine. Aliingia dakika 65 kuchukua nafasi ya Abdalla Haimud kwenye eneo la kiungo. Aliyokuwa ile aiende, ikamkuta Serhat akakunjuka shuti la moja kwa moja nje ya 18. Na Wydad Club Athletic wanaendelea kuongoza na sasa ni 2-1. Jitahidi kipa kuruka ile, lakini mkono mmoja ndio unaambiwa tena, kidole kimoja kivunji chawa. Shughuli Kawa nzito kwake.
Kumi daima
Azam TV, burudani kwa wote.